Na Lady Jay Dee in the house. Lady Jay Dee, welcome.
Yeah. Asante.
Habari?
Poa, hujambo?
Ah, sijambo, shikamoo.
Marahaba.
Naam, maana umekuwa kimya kwa muda mrefu sana, umetutenga sisi Friday Night Live. Kwa nini?
Kweli? Hapa ni nyumbani, siwezi kuwatenga.
Hey. Yes, lakini umekuwa yani publicity ni kazi ni nini?
Nitakuja. Yaani siku nikiwa na mambo lazima nije hapa.
Sasa leo mambo yapi yamekuleta? Aishakuja yeye.
Ah, ndio nishakuja.
Eh.
Leo nimeleta jambo.
Jambo lipi?
Jambo la kijana wangu.
Kwaona msanii sasa hivi.
Ni msanii ambaye namsaidia, sio na msanii mimi hapana, mimi sio manager wala sio record label.
Sio unamsimamia. Hii ni mahakama ya burudani, inabidi tuweke vitu straight, vinyoke.
Yeah, inabidi vitu viwe clear.
Yaani ni unamsimamia tu.
Namsaidia. Kuna tofauti ya kumsaidia mtu na kumsimamia.
Unamsaidia.
Yeah.
Yeah, okay. Ni nini umekiona mpaka ukaamua kumsimamia? Kwa sababu maybe ungeona extra ungeamua tu kumsimamia na kuwa manager kabisa.
Ah, mimi siwezagi hizo issue za kumanage watu. Kwa hiyo
Sasa ungemvuta hata kwenye management yako tu akakaa humo na yeye.
mimi sina management pia.
Bro, what's up?
Yeah. Cool.
Introduce yourself, what's your nani yuko studio right now.
Bana, mambo vipi? It's your boy Afro J himself. Yeah.
Ni nini dada Lady Jay Dee, dada yetu sisi, alikiona kwako mpaka amue, akusaidie?
Eti dada yetu sisi.
Kwa sababu si nyumbani hapa. Yes.
Mama, unaweza ukajibu hilo swali?
Ni msanii mzuri, anaweza sana kuimba. Vocal yake ni kali.
You've been in the game for a very long time.
Nawahakikishia.
Umekutana na vijana wengi. I'm sure kuna vijana karibia, hata siwezi kuhesabu idadi ngapi, lakini wamekufuata pia kukwambia wanaweza, wana talents. Why him?
Yeah, kwa sababu hata mwanzo pia zamani watu wangu nilikuwa nao kwenye bendi, mbona nilikuwa nawaandikia nyimbo na watoa na mavideo yao mlikuwa mnayapiga hapa.
Yes.
Kwa hiyo ni time tu inatokea kwamba umekutana na nani saa ngapi na uko kwenye position ya kusaidia kwa wakati huo.
Yes. Vipi unahisi ana potential ya kufika mbali?
Anafika mbali tu.
Ah, tena ni wewe kabisa huko pa.
Kwa sababu watu mbona wapo tu wa kawaida sana mnawasukuma na wanafika.
Unaposema watu wa kawaida unamaanisha kina nani? Sawa? Kuna wasanii wa kawaida wewe unao kwenye playlist yako?
Wengi tu.
Ah, mna bwana, hawezi kuwa wa kawaida. Ah, kweli?
Basi mimi nimeleta extraordinary.
Extra. My brother, umepata potential ya kusaidiwa na Lady Jay Dee ambaye kwenye game kitambo sana.
Yeah. Yeah.
Huwa tunaona wasanii wengi ambao wanakuwa wanasaidiwa pia wanakuwa disappointing mwisho wa siku. Vipi, are you ready to tackle the game? Kwa sababu kuna vijana wengi. Usimsikie JD anapokuambia kwamba hawana uwezo.
Yeah. I was born ready. Mimi nimezaliwa kufanya muziki. Yeah.
That's what's up.
Unanitisha sana unaponijibu short. Kwa sababu technically inaonyesha ulijipanga toka nyumbani.
Aha.
Ni sio kitu ambacho you are inspired with. Unajua ingekuja msanii humu ambaye yuko inspired with something they do, angeniambia, you know bro, hapa kuna huyu na huyu na huyu, mimi hawaniwezi, sijaona mpaka sasa hivi. Da, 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 da. Why unasema tu you were born ready? Everybody was born ready.
Waga siaminigi sana kwenye kushindanishana na watu kwa sababu kila mtu ana kitu chake tofauti, lakini kila mtu anaweza kuwa best katika njia yake mwenyewe as long as you are committed to what you are doing.
Ulikutana wapi na Lady Jay Dee? This is good. Oh, we need to know this.
Kwenye mashindano ya uimbaji mwaka jana, ya ndo tulipokutana, ambapo yeye alikuwa kati ya judges waliokuwa wanajaji hayo mashindano.
Alikuwa approach yeye au wewe ndio ulimapproach? Yani no, tusichukulie vibaya.
What do you mean?
Kwa approach namaanisha kwamba you know what, sawa sijapita kwenye haya mashindano, lakini kwa sababu Lady J kwa judge, nasubiri atoke namfuata. That's what I mean.
Aha.
Au yeye pia labda inawezekana anasema huyu hawajampitisha, lakini ngoja tukitoka hapo kwenye judging nitamfuata, nitamwambia he has something. So who was the first to approach the other?
Mimi fact ya kwamba kwenda kwenye mashindano, that means I needed support.
Yeah.
Kwa hiyo aliona kuna mtu fulani anajituma, anahitaji support na anaweza, akaamua kunivuta zaidi.
Yeah, so Lady Jay Dee alikuona akamwambia mdogo wangu njoo hapa, mimi nitakusaidia.
Yeah. Yeah.
Hicho ndo nilichokuwa nataka kujua.
Okay. Yeah.
How did you feel? Ulijisikiaje?
Sijawahi kuzoea mpaka leo bado. Yaani ni kitu ambacho sio cha kawaida. Most especially kwa mtu ambaye ni ameishi kwenye mziki kwa miaka mingi na watu wengi sana wanamtazama. Inspiration and kuna watu wengi wenye vipaji wengi sana mitaani. Huwa najiulizaga sana kwa nini mimi.
Kama nilivyosema hapa, kuna wasanii wengi kwenye bendi kawaandikia nyimbo, wengine aliwaajiri, wengine akawatimua.
Sijawahi kuzoea bado eh. Ndio.
Ona Miyeyusho.
Walikimbia tu wenyewe. Waliibwa, walinyakuliwa.
Wengine wakanyanguliwa, you know.
Wewe wakanyakuliwa.
Wewe ni kipi ambacho kitakufanya wewe ukishapata umaarufu kama hivi FNL nyimbo tutapiga, sisi tunapiga tunapiga hapa. Ni nini ambacho tutasema leo hakunyanguliwa, yani mpaka leo yupo? Ni nini ambacho yani you have to say?
Kwamba concerning
Kama tumeona watoto wa Alikiba hivyo, wale watoto wa Alikiba walikuwa na hata na miaka 2 au mwaka au nini. Sama tusaidiane, naona
Lakini unajua tofauti nyewe mnazungumzia mtu amewasign watu. Mimi sijamsign mtu yoyote.
Hata kumsaidia mtu inauma, akieta Miyeyusho akaondoka. Mimi sidhani kama unatia nguvu bure.
Mtu akiondoka vema, kwa sababu mtu lazima akue, mtu lazima asogee. Hata wazazi tunazaliwa, tunakuwa, tunaenda tunaolewa huko, tuache wazazi wetu nyumbani, umeelewa? Lakini inategemea mtu ameondoka vipi. Matatizo yanakujaga kama watu wamegombana.
You think akiondoka ndani ya mwezi, miezi miwili itakuwa ni right?
Very okay. Kama yeye mwenyewe ataona yuko tayari sasa kuwa kujipambania. Swala ni kwamba utayari wake wa kwenda kupambana na malimwengu.
Hii ni mahakama ya burudani. Unahisi utakuwa tayari baada ya muda gani kwenda kujipambania mwenyewe?
ndio.
Kwa sababu anakusaidia tu, sio kwamba mmesaini chochote.
Hilo swali siwezi kulijibu kwa sababu bado nahitaji support yake sana sana. Alafu kama alivyokuambia, si hatuna contract. Kwa hiyo why should I leave?
Huyu ili atoke, ili aende vizuri, sisi tunataka tumtengenezee makiki makiki haya nini. Wewe uko tayari?
Ye, kama yeye yuko tayari.
Wewe hapo unamsaidia kwa sababu mwisho wa siku hata tukiongea naye atarudi kwako. Mara tunamtengenezea ametoka na huyu, amefumaniwa na huyu, wewe utakuwa tayari?
Okay. Kwa sababu mimi hapa mpaka mnanifahamu, sidhani kama kulikuwa na hizo issue. Kwa hiyo kama anataka kulearn njia yangu mimi, hamna haja ya kufanya hivyo.
Sasa ndo nataka tujue. So it's about your
Lakini kama anataka kulearn njia ya watu wengine pia anaruhusiwa kulearn kitu kingine kwao. Kutokana na namna anavyoona atafika haraka.
Utaweza kuvumilia kwa sababu headlines itakuwa msanii wa Lady Jaydee anatoka na Muna Love.
Sasa kwa mfano mimi hapa nimeshatusiwa vitu vingapi mpaka hapa miaka 20.
Vingi sana.
Yaani hilo litakuwa ni jambo jipya la kunitetemesha niingie chini ya uvungu kweli.
Hapana.
Sasa
Labda msanii wako.
labda yeye kwa sababu bado unajua ukiwa ndo umeanza afu watu wakaanza kukuattack, hujajiandaa na vile vitu, inaweza kidogo
Yes. Yeah. First time umemapproach, ni nini ambacho wewe ulimwambia unakihitaji kutoka kwako?
nakitaji kutoka kwake
Yes. Yani like and mimi nataka nikusimamie au nikusaidie, nataka hivi na hivi na hivi au yani I'm sure kuna terms ambazo probably wewe uliziweka.
nikusaidie. Yeah. Nidhamu tu kwamba kama tumekubaliana, kama uko tayari kwenye msaada, kuingia kwenye msaada huu, basi njia tunaenda ni hii.
Nidhamu.
Kwa hiyo inabidi ufuatishe hivi tunavyofanya ni hivi, mlolongo ni huu.
Yes.
Basi.
Kabla hatujaiangalia, nani kaandika?
Domokaya ameandika verse ya kwanza na chorus, na mimi nikaandika verse ya pili.
Verse.
Kwa idea nzima ya wimbo ni ya Domokaya, alafu na mimi nikaingiza vitu vyangu mle.
Kulikuwa na project na Domokaya?
Tumefanya vitu vingi sana na Domokaya. Tumefanya naye sana.
So ukaamua pia aeke huko.
Yeah, na mara nyingi huwa tunaandika pamoja na Domokaya.
Oh yeah. Yes. Familia yangu. Una familia mzee?
Yeah, nayo.
Una mke na
Mama yangu, mdogo wangu, na watu wangu wa karibu, si familia pia. Yeah.
Okay, hii ngoma iliandikwa na wasanii wawili wakubwa sana. But haimaanishi pia inaweza ikawa kama ni ngoma ya kutoboa. Wewe uliruhusu vipi kwamba okay fine acha niimbe, au uliwaogopa tu kuambia kwamba tuandike nyingine hii?
Yaani ni sawa na mtoto ambapo anakuwa kwenye umri ambao hawezi kufanya decisions za kwake mwenyewe, akataka kufanya decisions. Kuna muda inabidi uachie parents ambao wameshaishi maisha uliopitia wewe wafanye decisions mpaka pale ambapo utakuwa matured enough. Kwa hiyo mimi niliamini, yes, because watu ambao wana
Yes. I'm trying to get in your head nijue unaishi vipi na JD.
Ndio.
Inaonekana bro unaishi vizuri sana. Yani you are humble. Lady Jaydee ni msanii wa kwanza ambaye umeamua kumsaidia, kumpa msaada.
Wa kwanza kufanya. Wapo wengine ambao nimewahi kuwasaidia pia.
Mimi namuongelea huyu kwa sasa hivi.
Au unamuongelea huyu umesema wa kwanza, ndio maana.
Ya ambao umemsindikiza kabisa na nini. Yes, huyu. Wakija na wengine, maana wakionaga kwenye TV wanakuja wengi, wanataka tu msaada. Yaani wanataka hata yani msaada tu.
Huwa wanakuja na sio kwamba hawajawahi kuja kabla hata ya huyu. Huwa wanakuja na kila mmoja anasaidiwa kwa namna tofauti. Yeah.
Kwa namna tofauti. Sio lazima kumsaidia sasa huyu nimeingia like full, haya twende. Nikusukume utakapoishia ndo hapo hapo. Mwingine unaweza ukamwandikia tu wimbo. Kuna wengine kibao tayari hapa nishawaandikia wimbo wanasubiri wa record.
Yeah.
Kuna wengine tunawafundisha. Mimi na partner wangu anaitwa Joet.
Oh yeah.
Tumeanzisha zoezi linaitwa Vocals. Tunawafundisha namna ya kuweka sauti zao vizuri. Tunawafundisha, wakishajua wanaenda.
Kweli.
Amani tu kabisa.
Huyu ana vision yake ya muziki na kule anakotaka kwenda. Vision yako wewe ni ipi kwake?
Ni lazima tu discuss wote wawili. Siwezi kuwa mimi na vision juu ya vision ya mtu.
Tuachane na ile mlio discuss. I want to know wewe tu binafsi. Moyoni, maybe na yeye pia atapata picha.
Vision ya kwamba ya anatakiwa afanye nini?
Yes.
Mimi nilichomshauri ni ule uzungu na R&B kupunguza kwenye namna ya kuimba na nyimbo.
Okay.
Awe Mswahili.
Awe Mswahili, aingie huko chini.
Yeah.
Awe Mswahili kidogo.
Okay. Tuje kwako. Kolabo nyingi sana za wasanii sasa hivi wakubwa wakubwa haziendi. Tunaona nyimbo anafanya msanii mkubwa na huyu na huyu, lakini wakifanya na wasanii wachanga wanaenda. First of all, hongera sana kwa kolabo na Joh Makini. It's a nice collabo.
Okay.
Why unahisi haipati power kubwa sana on ground kama nyimbo wanazofanya kolabo na wasanii wachanga?
Hata sijui. Labda nikuulize wewe why?
Ndio mimi nakuuliza mkongwe, uko kwenye game kitambo, utakuwa na jibu.
Mimi sina jibu. Yaani sina jibu ya hilo na sijaona kama haijaenda. Mimi nimeona kama imeenda.
Zinapata airtime nzuri sana hizi nyimbo, lakini impact inakuwa ni ndogo. Unakuta mtaani people are talking about the same songs every day.
Pengine kile ambacho wameaminishwa kwa wakati huo.
Yes. Vipi collab wewe na msanii mchanga? Labda wewe Lady Jay Dee na Marioo na nani anaitwa Beka Flavour yule na nani, yani hivyo.
Mtu yote yule unaweza kufanya naye collab mkikubaliana.
Uko karibu na AY sana sasa hivi. Kuna kazi nyingine nini inakuja?
Sasa hivi tangu zamani.
Inaonekana mko studio yani kuna no, unajua kuna ule ukaribu tangu zamani, lakini kuna ule ukaribu posti nyingi, labda mko pamoja, yani unajua zile kama siku tano.
Sasa kwa sababu haya mambo ya corona, unajua watu wengi tunakuwa tunakaa nyumbani. Kwa hiyo inabidi ukutane na wale watu ambao una uhakika wako safe. Huwezi kukutana na kila mtu.
Yes.
Kwa hiyo kwa kipindi hicho cha kuwa tuko tu nyumbani, unakutana tu na wale marafiki zako wa karibu.
Kwa kuna kitu kinakuja probably.
Tumeliwaza hilo lakini hatujarekodi kusema kweli.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Lakini mmeliwaza.
Tumeliwaza na huwa tunayaongea tu we.
Mnaweza mkarekodi. Vipi collab sasa na kijana ambao umeamua kumsaidia?
Hatujapanga hilo jambo kwa sasa.